Tunazidi hapa kwa wale ambao ndugu zangu wananijua hapa DMV ambao Watanzania tuko nao pamoja close, wanajua hii ni kavurugeni muondoke, kavurugeni muondoke. Tena nawaambia kwa wale ndugu zetu ambao mnasafiri au mnaelekea kazini, mida ya kwenda kazini, mnataka kutoka saa hizi, kazi ambazo ni lazima mwende kufanya, make sure unachukua koti lako la ziada, unachukua shevo ndani na unaongeza vitu vya ziada vya any emergency kama itatokezea umekwama ama umepata na hii dharuba, basi vitakuweza kukinga katika hali ya usalama kabisa hapa Maryland. Kama mnavyoona, mimi ni Mswahili fulani kutoka all the way hapa Washington DC, Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Niwaletee tu hii habari ya kuwaweka salama wa Tanzania wenzetu hapa DMV ambao mnaelekea makazini sasa hivi. Kwa kweli hali hii ya tarehe 3 Januari mwaka 2020, 2022, mwaka mpya na mambo mapya. Ngoma kama ninavyosema, itakuwa ni hatari kidogo. Chukua vitu vya ziada, weka ndani. Swahili fulani kutoka Washington DC hapa Swahili Villa Online TV pamoja na American News, na watakia nyote salama. Kama umeona dharuba hii hapa, ngoma imekwama, wewe utakuwaje mwenye kigari kidogo? Asante sana na nawatakia siku njema. Mswahili fulani, subscribe Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Tuko nje kukuletea matokeo. Tufuatilieni katika YouTube channel, mtaona.
Kwa hisani ya Swahili Villa Online TV, picha mnazoziona zinazokuja hizo zinaonyesha dhahiri ya kwamba dhoruba hii imeipiga vikali sana majimbo ya huko DMV, huko katika sehemu za District of Columbia pamoja Maryland na Virginia. Kama Abou Sharty ambaye ni ripota wetu wa habari zetu katika Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News anaonyesha video hizi za picha zinaonyesha mabarabara yamejaa na snow na dhoruba kali ambayo imevuma kuanzia usiku wa manane mpaka mchana huu ambapo magari sasa yanayosafisha snow yakipita katika barabara yakimwaga chumvi pamoja na kusafisha mabarabara hapo katika maeneo ya DMV. Kwa hiyo wakazi wote wanatakiwa wakae nyumbani na waepukane na kusafiri kwa safari ambazo sio za lazima.
Ndio hivyo, na ukiangalia
Abou Sharty anaripoti moja kwa moja kutoka katika jiji la Washington DC.
barabara tu zilivyokuwa zimejaa tope manake. Look, angalia gari namna jinsi zinavyokwenda taratibu kwa sababu ya hii tope, na unaona gari za emergency kama mnavyoona hizo zinavyobeba beba madude zinavyoteleza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaona gari ya snow, mnaliona gari la snow la chumvi lile tayari limeshajiandaa kama nilivyokuambia kwamba tayari ameshajiandaa. Sasa hapa tutakuwa tunaona gari za toy tu ambazo zinazotoa zimeshabeba na gari za emergency ambazo zinazopita. Hii ni Maryland hapa nchini Marekani. So barabara kama mnavyoona ziko mesa, na hiyo mnaona kama vumbi ni tope tupu la snow ambazo hazijakauka bado. Kwa hiyo tuzidi kuendelea, tuone namna gani hii Maryland inavyopigwa na snow kwa siku ya leo. Asante sana kwa wale mnatuangalia Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Tunawatakia tu siku kwa wale wote ambao mnaishi Maryland hapa. Hali ni mbaya kweli kweli na mnatakiwa muwe very careful.
Ya mwezi wa kwanza tarehe 3 mwaka 2022, Abou Sharty yuko katika jiji kubwa la hapa Marekani, Washington DC, anaripoti live kutokana na hali ya hewa. Sharty, hebu tuambie hali ya hewa iko vipi huko katika jiji la Washington DC hapo ulipo?
Asante sana Dr. Patrick Ningula kutoka kule Columbia, South Carolina. Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Leo tumepata bahati kubwa, bahati ambayo ilikuwa inasubiriwa kwenye Christmas lakini haikubahatika. Hii hali ambayo mnaiona kwenye Christmas, nimekuja katika mwaka mpya, mwaka mpya, hali ya hewa mpya, weather mpya kama mnavyoona, is so beautiful doctor. Unaona miti ambayo imechukua, imekaa snow, imekaa so beautiful. Hivi ndivyo ambavyo Wamarekani, watoto wa Maryland hapa nchini, hapa Washington pamoja DMV yote walikuwa wanalia, hawajaipata hali kama hii Christmas, na wamesema kwamba ikiwa Christmas hali kama hii ndo wanakuwa Christmas ambayo imepata baraka sana. Lakini leo ni January, January, Happy New Year, ikiwa ni mwaka mpya wa 2023. Hali kama mnavyoiona, jana tulipata onyo, tulipewa onyo katika habari za channel, local channel kwenye miongozo ya hali ya hewa wamezungumza kwamba itadondoka snow ambayo itafikia inchi 5 kuanzia saa 2 mpaka saa 4, saa 5 mpaka saa 7 ambayo ni sasa hivi ni kama saa 8 niseme saa 8 ya ni kama mnavyoona snow imeanza kudondoka saa 2, mambo yalikuwa yanazidi yanakwenda uzuri na nini.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo wapo wamefanya uzuri na snow imedondoka kama unavyoiona iko fresh kwa so tunazidi kuendelea katika mitandao ambayo katika hali hii ambayo unaoiona hapa dokta. Yani niseme hivyo kwanza.
Sasa Shatri, kama unanisikia huko, naona sehemu zote zimefungwa, mashule yamefunguliwa au ni nini hasa? Kwa sababu leo wanafunzi ndio walikuwa wanatakiwa waanze masomo hapo katika hapo hilo jimbo la hapo Washington DC.
Maryland, Virginia na Washington, Maryland, Virginia na Washington DC shule zimefungwa.
Maryland.
Kwa siku ya leo zimefungwa, ilikuwa zisifunguliwe kwenye siku ya leo, lakini kwa mujibu wa snow ambayo ilivyopigwa ikabidi watu wafungwe, wabadilishe schedule kutokana na hali ya hewa. Hii ndio snow kubwa sana kwa hapa Maryland kwa sababu haijapiga karibia miaka 2. Ilipiga mwaka jana, lakini hatuja accept kama hii ambayo ya inchi 5. Kwa hiyo ndo tunavyokwenda hivi, na kama hali ya hewa unayoona is so beautiful outside, watoto wameanza kutoka nje, wanaanza kucheza, lakini maduka yamefungwa, na dharuba hii nafikiri itakosti gharama kubwa sana za kwenye kuathiri mambo vile manyumba, magari ambayo yanakwama. Sasa hivi watu wameshindwa kwenda kazini wengine, yani imekosti is a lot of million dollars for few hours.
Sasa Shatri, hapa mimi niko katika studio za Washington, niko katika studio za Columbia hapa South Carolina. Vile vile hali ya hewa huku kuna upepo mkali unaovuma na ninatangaza moja kwa moja kutoka katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina. Na wewe uko hapo live hapo katika ni sehemu gani hapo Maryland hapo ulipo?
Hapa tuko Maryland, Moranian, West Hyattsville. Na hii ni dharuba ambayo imepigwa state kama 5 ambazo kama nilivyosema Maryland, Virginia, Washington DC pamoja na miji mingine iliyokuweko ndani yake. Wametangaza na hakika wako vizuri, na sasa hivi kama unavyoona njia kama unavyoona zimeanza kutama. Hizi ni njia za miguu tu, hatujapita barabarani kule kwenye zinapita magari, lakini jitihada zinafanywa, watu wanazidi makampuni ambayo yameajiriwa kwa kusafisha na safisha uzuri tu sasa hivi. Nafikiri tunakwenda vizuri sana, tunakwenda vizuri sana dokta.
Sasa Shatri, hebu tuambie, unafikiri hii snow itakatika muda gani katika siku hii ya leo au itaendelea mpaka usiku?
Kwa sasa hivi imeshaanza kukatika, lakini bado sijaangalia specific time ambayo itakuja tena, lakini kwa sasa hivi tuko vizuri, imeshakatika, na kama navyosema hii snow ikitulia, kuna kwa so beautiful ikipiga, kila mmoja ametoka nje kuchukua video kama unavyoona, na miti ambayo inang'ara, utafikiri snow. I mean, it's so beautiful side, na hali ya hewa sio kama ni baridi sana sana sana, ni karibia ina cost kama nafikiri ni 30 degree, 30, unasema kwenye Fahrenheit Heights hapa Maryland. Ba jamaa nakuja.
Kwa hiyo watu wote sasa hivi Shatri wako ndani ya manyumba, siwaoni watu wao.
Watu wako tunao nyumba sasa hivi kwa kweli, na hapa sasa hivi nasikia baridi, naomba nizime hii dokta, kwa sababu ni baridi ambayo hii kwa kweli inasumbua ni kwa mtu ambaye utasimama dakika 5 kwa anazungumza. Asante sana dokta. Hapa ni Maryland, Washington DC.
Asante sana Shatri kwa kuungana moja kwa moja nasi kutoka katika jiji la Washington DC hapo na hapo DMV Maryland. Kuna baadhi ya video ambazo nitazionyesha hapa kwa watazamaji wetu waweze kuziangalia. Asante sana kwa kuungana nasi Shatri.
Angalia ile na singependa labda kutuona hizi taswira. Asante sana dokta, nashukuru sana.
Asante sana. Ngoja nizicheze hizi video ambazo umeturushia huko moja kwa moja kutoka katika jiji la Washington DC. Asante sana Shatri.
Nashukuru sana.